This is what you deserve for killing my parents. They begged you for mercy too.
Finally, amerevenjia maparo wake. By the way, niliwatch ile movie nilirekomendia. Ilikuwa dope kabisa, but I wish Stero na Boss wangepigana physically badala ya Stero kumshoot ndo movie iishe. Lakini movie haikuishia hapo. Kiaje na credits ilianza kuroll. Tungetulia credits ziroll kwanza ndo movie ianze vizuri. Ile ilikuwa tu intro. Walai. Kumbe nilikuwa nasema ukweli, yani ndo movie inaanza, iko imeisha. Oh, kumbe huyu msee hakuwa ameshutiwa hata.
You didn't shoot me. Your life is not for me to take. The universe is already punishing you. I recently heard that you got diagnosed with a rare form of Farrell's disease. How do you know that? I have my sources. Good luck beating that.
Wait a minute.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Si editors wache hii ufala ya kurolisha credits kama movie bado haijaisha.
You really thought I was dying of Farrell's disease? My scientists had been working day and night to come up with a cure. This can't be. One sip of this and I'm cured for life.
J, J, J. Help us, oh. Help us.
Boss, movie imeisha, enda sasa. Walai, hatu act zingine. Ah, oh. Siku hizi unajua movies zimetupea trust issues kushinda hata mapenzi. Ambieni editor si ufala ya kuficha parts zingine za movie ndani ya credits waache. Angalia ni kama ashaenda. Kwa part zingine zenye time yenye wana discuss movie na mabeshe zake ata realize hakuona. Sawa sawa, but akikuja tujifiche alafu tuweke credits run.
What type of plane is this?
Watu wanabonga ama nasikia zangu? Anarudi kwa screen hapa. Rush the credits. Jesus! I swear nimesikia watu wakiongea hapa. Ameenda, tuendelee na movie.
Why does Dmore live inside the forest?
Halipangi rent huku plus yuko mafichoni so Everything.
What is he wanted for?
Wait a minute.
Is that what I think it is?
Yeah, Dmore alizika best yake hapo.
Mbona kuwekwa kwa shimo?
Huyo mtu akishaoza, mwili yake itatupwa then casket itumiwe kwa kuzika mtu mwingine.
What?
Wallahi billah.
There's a lion on the road. Kwani huku mtu akikaa lazima kuasha andika will.
Kama ni Dmore simba inakula. Dmore. Oh, kumbe uko hai, nilidhani wewe unakulwa. Si hivyo, azinkulwa na simba. Si hivyo, azinkulwa, azin wewe ni kitoweo. Ah, we Mungu akinijalia nafika hapo na boys wangu in 5 minutes.
We need the grace of God to arrive at Dmore's place.
Tumefika.
What?
Tumefika wapi?
Kwa Dmore. Bro, what are you talking about, man?
In this life, have money, you go suffer.
Where is the house?
Buda umefika.
Eh.
Look, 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 look.
Buda pitia mlango. Pitia mlango buda, pitia mlango.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Mlango iko?
Just assume kuna door mbele yako ifungue.
What type of plane is this?
What are all these CDs for?
Maria, hizo ni protection. Hakuna haja niandike watch. Zinanikinga.
Mtu anafikiriaje? This guy is either too smart or too retarded.
Buda ketini chini, mketi chini.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Where is this guy?
Just imagine a chair next to me.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nataka muniombee.
Buda shika chakula.
Oya, hata nilikuwa njaa.
Hii ni nini?
Nisaidie chumvi.
Chumvi.
What the hell? What the hell? Oh my God. No, man. Hii ni nini sasa hii?
Allah.
Buda shika hii ni moto.
Wait a minute.
What's happening here?
Chukua hii, don't be rude.
Hebu onja uniambie naonjaje.
Hey, Jesus.
Use your imagination.
Allah.
What be this?
What the f is this?
Be this? What Jesus, Jesus, Jesus.
I'm in the ghetto. Ra-ta-ta-ta. It tastes good.
Asante.
Sasa nikishamaliza, should I assume I'm full?
Yeah, huku ghetto ni survival by imagination.
Umeshiba?
Yeah, tumeshiba, tumeshiba.
Yeah.
Sawa, ndo till number.
Oh no, this can't be.
Yeah, tuweke valuables zetu hapo ndani, we are getting robbed.
Kwani ubombe hajui rada?
Bada juu rada, mpeleke polepole. Hajilaa chini.
He's your friend and he's robbing us.
He's my friend, that's why he's robbing us politely.
Na waibia na adabu. Kwanza hebu shika mguu yangu jikanyage nayo. Wewe ni Arif, sitaki kufanyia violence, jifanyie mwenyewe.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Baada yenu wewe.
The hell?
I have the first half of the year with me, that is January to June, and we are going to talk about our experiences so far as months of the year. January, let's start with you. Na si uko na psych? Lazima, ni mimi naanzishaga mwaka, so lazima nianze na psych. Anyway, my fellow months, my name is January. I'm the first month of the year, and here are the goals we need to accomplish before December ifike. And this year we must make things happen. I will start the year on a heavy note and pass these goals to February. Aendelee na kazi. This is the year we make it, guys. January, I love your attitude. Guys, you should all learn from him because mkikuwa kaa yeye, mtaachieve mingi kabisa. Endelea na hiyo attitude. Asante sana. February, you are next. Hey guys, I'm the second month of the year. I just want to touch on keeping the dream alive venye January amesema. Mine is just to keep working on these goals the way January started with a good pace. Psyche isishuke. Let's keep the fire burning. That's all for me. Very good. March. Lakini January, hizi goals zote unasetianga nini surely? So relaxing. Umeanza complain. Zi, si complain. Ni tu ati mazee, you are always over ambitious. Si relaxing tu, set goals kidogo. But ni sawa, nitafanya zenye naweza fanya. I'll try and keep the dream alive and keep the fire burning to achieve some goals. Sijali.
God have mercy upon us.
April, it's your turn.
Uh-oh, I'm sensing fatigue. Kwani kuna more goals to accomplish hii page? January, hizi goals zote unataka tu achieve. Si ungesave zingine for next year? Tukiachieve hizi vitu zote this year, next year utafanya nini? No procrastination this year. Every year tuna set goals, alafu tunazipush forward. Hatufanyi hivyo hii mwaka. Hizi goals zote zenye wewe unapanga, maliza kwa mwezi wako, usijiingize kwa vitu zenye wewe ndio umedecide. Shida ni gani April?
January anasettingi goals mingi mingi alafu ana expect tuzifanye.
Kuna goals zenye mimi si work on, naachia May zingine ama next year. I'll do what I can do and leave the rest to God. May, it's your turn.
Are you playing? What type of playing is this? This is playing.
May, mbona una sweat hivyo? Mbona hizi goals zote nani anafaa kuwork on? Ah, next year is our year. Weka unaweza kuzifanya, fanya.
Come on.
Ah, nimechoka msee. Cancel goals zingine zenye uliset hadi next year.
No, unaweza kufanya.
Sikuwa na request ufanye. Mimi nilishazi cancel. There's a serious decline in the morale from January hadi huku. But January, hizo goals zote ulikuwa unasetia kina nani? Wewe unafaa kujua tu uko so ambitious. Wewe ni like the National High School of Months kama Alliance. Alafu February, March pale ni kama the Provincial High School of Months. Ndugu yangu hapa April na mimi ni kama District Category High School. From June kwenda mbele ni kama high school dropouts au hata sijui wata achieve goals gani. That's all from me. Wa June. Yo.
Jesus.
Mbona tupa goals tulisha set?
Motivation imedie wasee. I give up. Nimejaribu. Lakini next year is our year.
Ushaijaribu hata nusu. Umechoka na kuna 6 more months to go after wewe.
Nimechoka maguys, poleni.
At least just try. Imagine nimejipata ndani hizi intestines solo.
Wow, lucky you.
Si ndio? I wonder mbona tapeworms wengine wako huku.
But wewe umepiga kambi kwa intestines za nani?
Niko ndani ya intestines za comrade fulani wa KU.
Comrade wa public university. Angalia, cheki, toroka.
Wacha wivu. Kuna ni mislead nikuja tufinyane hapo kwa intestines za comrade wa USIU tapeworms 100,000. Hata ndio hiyo nasikia food imekuwa delivered kwa tumbo saa hizi. Acha idigestiwe inifikie. So long. Tangu ile time hadi saa hii food haijafika kwa intestines. Kwani digestive system ya msee inaoperate aje? Tangu nikuje food haijanipitia ikienda kwa rectum. Kumaanisha huyu msee hajadengi siku 3. Kwani chakula nakula ilienda wapi? Hebu acha nijionee.
God have mercy upon us.
Help us. Help us.
Hii ni tumbo amelala. Wewe, amka. Nini? Chakula una digest mbona uniletei?
Chakula gani?
Si yenye huo mwenye hii mwili anakupea.
Aki sijaona chakula hapa wiki 2.
Yaani wewe pia nalala badala ya kufanya kazi.
Huko hakuna chakula kudigest. Digestive system yote imekuwa dormant. Kwani hujui tuko kwa mwili ya comrade? Huko tunalala tu 24/7.
Na chakula zenye huwa nasikia zikiletwa hapa ndani.
Haya, ndio hiyo chakula wewe inaletwa, wewe ndio uchukue.
Pombe. Akiamka asubuhi, bangi.
Pombe na bangi.
Hiyo ndio tumekuwa tukipewa hapa for the past 2 weeks.
Na huyu relax.
Enough is enough. Enough is enough. Huyu anaogopa pombe, amekuwa kuchoma nayo non-stop for the past 2 weeks.
Are you playing? What type of plane is this?
Amefail.
Si basi tupigie mwenyewe mwili kelele, atupe chakula.
Chakula! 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 Food! Food! Chakula! Food! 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 Chakula! Chakula! Chakula!
Okay, it's happening. Everybody stay calm.
Hiyo ndio itawaka, ndio hiyo food imeletwa.
Finally narudi job. Mbona mimi hata nilikuwa nimesahau kudigest.
Oh no, this can't be.
Unafanya nini hapa?
I'm looking for the ovaries.